Nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa haki. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ameunda tume ya haki jinai, tume ambayo ilizunguka Tanzania nzima kuja na maoni ya jinsi ya kuboresha masuala ya utawala wa sheria. Lakini vilevile Mheshimiwa Rais, tunaposema msaada wa kisheria, niwaambieni Watanzania, mtoa msaada nambari 1 katika nchi yetu ni Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Sisi sote ni mashuhuda, Rais anapokwenda ziara anasimama kuwasikiliza wananchi, anapanda pale juu ya gari, anafanya mikutano kama hii na kuwasikiliza Watanzania, hoja zao, maombi yao, kero zao. Kwa hiyo tunaposema msaada wa sheria, huu ni utekelezaji wa ilani. Kwenye ilani tumesema tutaboresha utawala wa sheria, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe siku zote yeye amekuwa ni mfano, na hivi sasa ametuelekeza mwende kwa Watanzania mkawasikilize wana changamoto gani, wana hoja gani, muwaelekeze namna ya kutatua masuala yote ya kisheria. Kwa kweli sisi Watanzania tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni kiongozi sio wa maneno, lakini anaonyesha mfano dhahiri.